Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu na mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya kitu kikubwa na cha msingi ambacho binadamu yeyote anashauriwa kukifanya ama anasisitizwa kukifanya ni kujiamini katika kila jambo analolifanya, ni kujiamini katika kila hatua anazozipiga, lakini ni kujiamini zaidi katika kile ambacho watu wengine wameamini kupitia yeye. Tunafahamu Ibraah Chinga ni moja kati ya wasanii ambao wamepewa dhamana kubwa sana ya kuaminika na Watanzania katika kile kitu ambacho anakifanya. Wapo ambao walisema alipita kutokana na upepo wa Konde Music Worldwide, lakini pia wengine wakasema amepita kutokana na upepo wa Harmonize, na wengine wakasema yuko pale alipo kwa sababu Harmonize ameamua awepo pale alipo, lakini akisimama mwenyewe hawezi. Lakini juzi kati hapa tuliona akidindishiana na Harmonize, jambo ambalo watu wengi hawakulitarajia, ingawa ilitafsiriwa kama ni promo ya ngoma, wakati Harmonize mwenyewe alisema nyimbo yake hajaipa promo kiasi hicho na aitaka aone nguvu yake Ibraah kama Ibraah pamoja na recording label yake, na anasema ameona walipofikia na inaonyesha dhahiri kwamba Ibraah ni msanii mkubwa kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania. Sasa kupitia ukurasa huo huo wa Instagram, Chopa aliandika kwamba Jose wa Mipango pamoja na Ibraah, toeni hiyo ngoma yenu sasa hivi kwa sababu Tembo anakuja tena mwezi huu wa 10. Ni ujumbe ambao alioandika Chopa na Konde Gang na wao wakaurepost kama ulivyo, na ulikuwa na comments kibao sana. Sasa Harmonize akasema ila Chinga akawa akasema najiuliza mara mbili mbili kwamba Chinga ni wa moto sana sasa hizi. Wakati Jose wa Mipango akasemaje, oya tunawapa hapa video then tunawapa Shem na video pia, tunamvizia tena Tembo akichelewa tu tunamwekea, kwa maana ya kwamba tayari kila mmoja amekuwa maeneo yake na anapambania ugali ama anapambania kwa nafasi ya kwake. Sasa comment ya Ibraah yeye ikawa tofauti, akasema hivi: Harmonize, namalizana na Watanzania walinimisi sana, ila kama hauna hofu na unaweza kubandika kigoma chako basi tukutane mjini, mimi simalizi leo wala kesho, nimechafukwa. So huu ni ujumbe ambao uliwekwa na Ibraah ambao ukazua hisia tofauti kwa watu wengi sana, hasa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii lakini pia wako karibu kabisa na muziki wetu wa Bongo Flava. Tunafahamu Ibraah amekuwa kimya kwa kipindi, Ibraah amekuwa kimya kwa muda mrefu na ni miongoni mwa watu ambao si sisi tu wadau wa muziki, lakini raia wengi wamekuwa wakijiuliza imekuwaje, mbona ukimya umekuwa ni mkubwa zaidi, ni ukimya ambao umepitiliza. So ni watu wengi wakawa wanajiuliza kuhusiana na hilo. Lakini kwa upande wa Ibraah, yeye alionyesha dhahiri kabisa kwamba hana shida wala hana namna yoyote ile ambayo anaweza akampisha Harmonize, isipokuwa kama anajiamini basi wapambane huko mjini ambako kwa Watanzania watakao wajaji, watakaowapa nafasi na watakaowasikiliza. Hii imetafsiriwa kwamba Ibraah anaonyesha dhahiri kwamba yeye ni mkubwa, hatetereki na ana uwezo wa kusimama mwenyewe, jambo ambalo wengine wanalipinga kwamba hata hivi kujibizana na Harmonize ni sehemu ya promotion, si tu kwamba wanajibizana kijinga, hapana, lakini ni sehemu ya promotion kuwafanya baadhi ya watu wamzingatie Ibraah, wajiulize Chinga ni nani, wajiulize kwa nini anajiamini kiasi hiki kubato ama kusimama na Harmonize na mambo kadha wa kadha. Kauli ya Ibraah ni kwamba Harmonize kama anajiamini hatoe kigoma chake na yeye hamalizi leo wala kesho. Unadhani kiburi hicho Ibraah anakitoa wapi? Au bado ni strategy za kufanya promotion ya ngoma? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.